Afu dakika za mwisho unapigia hodi kule, unaingiaje maskani kama hivyo?
Samani brother.
Wapiga hodi bado mapema msela.
Samani brother, nakuomba samani sana.
Watu tuna mastimu yetu unatukata stimu, ongea shida yako.
Samani brother, samani kwa kutikiza starehe zako.
Oh, asome nikatikiza, endelea, yaani ongea kilichokuleta, maelezo mengi ya nini vipi babu?
Sawa brother.
Shantoa stimu hapo.
Shida yangu ilikuwa ni unisaidie, kuna mshikaji anaitwa Sam. Anakaa
Sam, sikiliza kwanza. Sam gani? Kuna Sam msanii wa mziki kizazi kilichopita kile enzi hizo, Sam yupi unayemuulizia wewe?
Okay. Anaitwa Sam, ndo jina maarufu hapa, unasikia?
Sawa.
Yule mfupi mfupi.
Tuendelee. Una shida gani?
Sasa yule pale anatembea na mke wangu. Sasa nilikuwa nataka tumteke. Kwa hiyo nimeelekezwa wewe ndio unaweza kila kitu.
Ah, au sio?
Yaani
Oh, sikiliza mwanangu. Kwani misumari na upiga hapa imekuchanganya?
hapana.
Sasa shida nini? Nimteke mi? Oh, sikiliza mwanangu, sitaki tuanze kutafutana na Mama Samia mwanangu. Serikali mimi sitaki ugomvi na wewe. Oh, sikiliza mwanangu.
Sikiliza brother.
Oh, usiniguse mwanangu.
Sawa, samani.
Endelea.
Mimi nakupa kiasi chochote kile cha pesa unachokitaka.
Oh.
Yaani yule pale umtie, yaani wewe tu mteke basi.
Au sio? Yaani atekwe tu afu awekwe.
Yaani mimi nakupa kiasi chochote kile cha pesa unachokitaka.
Oh, sikiliza sasa mwanangu, yapo kazi mimi siwezi. Sema yuko brother wangu mmoja huyo. Hiyo kazi anaipiga fresh afu hiyo yani kwake kazi ndogo mwanangu. Sema unatoa jiwe ngapi ili mimi nikampangilia kitu.
Sikiliza, kama huyo una mshikaji wako.
Yaani hiyo kazi anaiweza ni dakika mtu kashakamatika, wewe una jiwe ngapi hapo?
Sasa jiwe ndo nini?
Oh, uelewi nini sasa? Oh, unatoa shilingi ngapi basi?
Sawa.
Oh, nitakuchomea fegi mwanangu.
Basi.
Oh, tuendelee.
Sikia, na 50,000 nakupoza wewe. Yaani hiyo ni ya kunipeleka kwa huyo jamaa.
Au sio? Kwa hiyo hapo yani nakunipeleka mchongo ukitiki kuna mali maelekezo hapo.
Nakupoza. Kuna mali na yule kwa mimi nitamaliza na yeye, mimi hapa nikukate 50,000.
Ah, kuna dekindo na lala maskini unamkatajiri mwanangu. Hebu fanyia maelekezo.
Kwa
Fanyia maelekezo kabla sijawasha fegi. Ah. Oh, miekundu. Ai. Oh, mwanangu sema baridi sana. Hebu ngoja kwanza ni hesabu yenyewe au umenipiga maana nyie hamueleweki. Kwanza oh, mwanangu unaonekana una mahela.
yeah. Yaani nataka kazi ifanyike.
Usiwaze brother wangu yupo, hii kazi anaifanya bila shida. Ah. Oh, mwanangu sema baridi mwanangu. Mimi mzigo nimeuona, yani kazi imeisha. Wewe naenda kumcheki huyo brother baridi. Ah.
Baridi sasa.
Oh, imeisha hiyo mwanangu, au sio? Sema siku zingine maskani ukija kama hapa, yani hapi njoo ukiheshima, piga hodi bado mbali. Oh, si wengine yani dakika za mwisho tunafanya harakati sio.
Kwani sawa, kwani wewe unaitwa nani vile?
Oh, mimi naitwa Chakala Bob, Chakala Bibi, Kala Bless Mumazi, tukipenda niite Mtunda. Mganga asiyekuwa na kilinge mwanangu. Kwa hiyo yani vipi kwani hujaelewa hata jina moja?
Nimeelewa chaka la bibi.
Chakala Bibi.
Sasa umesikia chaka la bibi, nataka unipeleke sasa hivi kwa huyo.
Oh, sikiliza mwanangu, yule blaza wangu sio kwamba anaingilika kizembe. Kwanza anaitwa 002, namba mbovu.
002.
Michael Gaddafi mwenyewe alikuwa anaijua ile namba. Imeanza kufanya kazi kitambo mwanangu, ile sio kuingilika kirahisi ile. Sawa, ile yani ile mimi kazi niachie mimi naenda kusunga naye, yani nachonga naye kila kitu, yani vidapa vyote mimi namuelekeza yule, namkandia kwenye vipito fresh, mimi namsogeza mwanangu. Afu mimi nakuja kukuleta, yani ile kazi ishaisha, mnapata na bei tu.
Kwa sasa hiyo lini sasa labda nikuone? Labda mimi
Oh, sikiliza wewe hapa njoo maskani kesho, mida kama hii hapa, imeshale kama hiyo, njoo hapa maskani mimi utanikuta.
basi baridi Mr. Chaka la bibi.
Ukishakuja mimi naenda kufanya mpango kwa msela.
Basi baridi chaka la bibi.
Oh, baridi oh, dakika za mwisho mwanangu, sijakuwa micholesha mwanangu, tunachomana.
Hamna.
Oh, sina roho mbaya lakini mimi nitakukili msela wangu.
Kuwa na amani, kuwa na amani. Basi kuwa na amani, kuwa na amani.
Oh, baridi sajichenge, usigeuke nyuma. Au sio? Ah, yani jitenzi mkapoa. Baridi mwanangu. Ah, umelala tajiri unamka maskini, sijui ndio hivyo watajijua wenyewe. Kikubwa nishapata maokoto hapa, mimi sielewi. Ngoja nile zangu fegi hapa. Ah.
Gamba,
Sawa?
nataka hela yangu ya kodi.
Leo siku ya ngapi hujalipa hela ya kodi?
Najua lakini nilikuwa naomba uniachie kama siku tatu maana hali yangu sasa hivi ipo sawa.
Hela za wanawake unazipata. Kila siku unabadilisha, leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Samu anajitahidi sana. Hata siku moja hakuwahi kulaza. Wewe inakuwaje? Wanawake unabadilisha leo kesho, leo kesho. Vipi hela yangu ya kodi?
Mama Kafokoma, najua. Najua. Ndio maana nimekwambia nipe muda, ni siku tatu maana mimi kuna pesa yangu naitegemea kesho ndio naipata. Hata kabla siku tatu nitakuletea hiyo pesa yako Mama Kafokoma. Mbona unanizalilisha Mama Kafokoma?
Baba, hapana. Gamba, we ni msumbufu kwenye kodi. Nenda katafute hata loji ambayo ina bei nafuu, ila nyumba yangu sio ya mchezo.
Ah, sawa basi mimi naomba niende, nitarudi tutaongea vizuri Mama Kafokoma. Twende.
Kesho nahitaji hela yangu ya kodi.
Kwa yule baba ni mtu ambaye anaongea sana. Na useme umsikilize yule mama mara nyingi, mimi naweza kuelewa. Kwa hiyo nakuomba uniamini ninachokwambia.
Yaani mimi siwaelewi. Mara yule anakuita Kim, anakuita Gamba, mara mwingine kuna mwingine anamuita Sam. Kwa mimi sikuelewi na wewe umeniambia unaitwa Sam. Kwa mimi nielewe nini?
Hilo swala mimi nalijua Datu. Mimi ndo Sam. Mimi ndo Sam. Kuna rafiki yangu anaitwa Gamba ila mimi ndo Sam. Kwa yule waga anajichanganya tu katika majina. Umeona? Yaani si kama vile amekujua jina lako leo, yeye ndio Datu nimemtambulisha pale nini. Kesho anakuita Mariamu. Umeona? Kwa ndio jinsi alivyo.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Mimi napenda sana kuona nielewa kama hivi. Sasa mimi napenda sana sana.
Gamba, mlikuwa mnaenda wapi? Mlikuwa mnaenda wapi na huyu mwanamke wako? Kwa mimi nakupigia simu na kutumia message ujibu wala upokei simu kwa sababu ya huyu mwanamke wako.
Paulina, unajua wewe
Usishe, unajua sana kujitetea. Unafanya nini hapa na huyu mwanamke? Kwa hiyo huko nimemuuliza Sam, Gamba yuko wapi? Akasema Gamba yuko nyumbani. Yaani huu mguu unaoona hapo uko unakuja kwako. Kiufupi tu.
Paulina, naomba unisikie kwa makini. Shida yako wewe unawahi kumaanisha. Sina maana kuwa na mwanamke kwamba ndio mwanamke wangu. Huyu ni rafiki yangu tu. Kwa nini unakuwa kwa hivyo lakini Paulina? Huyu ni rafiki yangu.
Rafiki yako gani?
Lakini usiende kokote. Sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda.
Najua nini unapenda kuishi na watu gani? Hapo sasa hivi mmetoka nyumbani huko, mmemalizana, mnajua kufanya nini hapo sasa hivi unasema nini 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 makorokoro kibao sana nakwambia hivi.
Lakini Paulina, mbona unaenda? Huyu ni rafiki yangu tu Paulina. Wewe.
Usisho unajua sana kujitetea, sasa nakwambia hivi. Takukomesha.
Embu naomba unisikilize. Najua Datu umeingiliwa na hasira. Sio wewe tu. Hata kama ningekuwa ni mimi, najua ningekuwa na hasira. Lakini huyu mwanamke usimwamini moja kwa moja, kwa sababu huyu mwanamke ananitakaga muda mrefu, ila mimi binafsi simtaki. Haki ya Mungu nakwambia Datu.
Naomba usiwe muongo, umesikia wewe baba wewe? Tena koma. Kila mtu anakuita tu jina moja. Yule kakuita Gamba, yule mama naye kakuita Gamba. Alafu huyo naye upo naye kwenye mahusiano. Alafu tena unakuja unanidanganya baba koma. Umesikia wewe? Tena unikome unikome. Oh, sijui nini nini, mimi sijui nini mimi Sam. Yule anakuita wewe Gamba. Kwani huyo Sam ni nani haswa? Wewe usinivuruge akili yangu wewe baba, umesikia wewe? Tena nikome mbwa wewe. Bwana nifuate dada tu nijue na nini kila kitu.
Wewe tena.
Dada samahani. Nilikuwa nataka nijue yule hivi ni Gamba.
Kwa hiyo wewe huko unatembea naye ulikuwa hujui kama yule ni Sam au Gamba?
Nilikuwa sijui, maki wewe pale umemuita Gamba, mara Sam. Kwa mimi sikuelewa. Mimi namjua kwa jina la Sam.
Ehe, mbona kwa jina la Sam? Yule anaitwa Gamba.
Na Sam ndo nani?
Unataka umjue Sam?
Ndio nataka Ndio nataka nikutane naye.
Au unataka kukutana naye? Namba yako tu.
06 26 84 88 94.